E bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu. Leo tumeamua kumtembelea Mama Hasani. Huyu mama pia ni miongoni mwa wale mabibi ambao wana historia chafu sana za masuala yao ya kishirikina hapa mtaani. Leo ana story ambayo anasema story iliyotoa kijijini mpaka mjini. Hiyo hiyo leo ameamua kutuita kuzungumza na sisi, na sisi tumefurahia sana kuonana naye. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wewe?
Nzuri.
Habari ya majukumu mamangu?
Namshukuru Mungu.
Kwanza awali ya yote, umeacha au bado unaendelea na vile vitu vyako?
Bado.
Bado. Naona ka story kazuri sana behind the scene umetuelezea, tukasema waelezee sasa watazamaji waweze kujua ni nini na ni nini na ni nini.
Mimi nimezaliwa kwetu kijijini. Nilivyozaliwa kijijini, nimekulia kijijini.
Ndio.
Na pia mimi maisha yangu yote mpaka najua mbaya na zuri, nimelelewa na bibi yangu. Na bibi yangu alikuwa na watoto watano. Wale watoto watano bibi yangu aliwala nyama wote.
Wote.
Wote akabaki mmoja, alikula nyama wote wanne. Na mimi katika maisha yangu nilikuwa sijui kama bibi yangu ana mambo ya kishirikina. Na nilikuwa naye karibu, na yule bibi yangu alikuwa ananipenda sana. Yani ndo mimi mjukuu pekee katika familia yake. Maana watoto wake wote wanne aliwala nyama. Kwa hiyo akabaki baba yangu tu. Kwa hiyo mimi ndo mjukuu pekee kwa bibi yangu. Basi imeenda mwisho wa siku yule bibi yangu akawa ananipenda mimi, na kila kitu anachokifanya alikuwa ananishirikisha mimi hapo. Akienda kwa mganga au akitaka kufanya kafara yoyote alikuwa ananiita, ananionyesha, ananiambia unaona hii kafara, hii kafara inatakiwa ifanywe hivi na ifanywe hivi, na wewe leo hii kafara ndo unatakiwa uipeleke sehemu fulani. Lakini ile siri nilikuwa nayo mimi mwenyewe na nilikuwa sijamwambia babangu, nilikuwa sijamwambia hata mamangu. Basi imeenda yule bibi yangu akafikia umri ule umri ambao sasa hata yale mambo yake kuyafanya akawa anashindwa. Kwa hiyo akawa ananiachia mimi nayafanya ya kishirikina. Kwa hiyo akawa ananiambia kama kuna mtu anataka kwenda kumloga ananitumia mimi, leo utaenda kwa mtu fulani usiku saa 8 ukamfanyie kitu hichi hichi hichi. Na mimi kweli naenda nafanya, na yale yote anayoniambia yanatiki. Maana alikuwa ananipa, kuna irizi fulani alikuwa ananipa ndo naondoka nayo kwenda kufanya matukio. Basi imeenda bibi yangu akafika miaka kama 71. Na akawa sasa umri wake umeshaenda sana, hata kazi haziwezi kuzifanya. Kwa hiyo akawa ananiambia mimi hata nikifa leo au hata nikifa kesho, mikoba yangu mimi nakuachia wewe. Na mikoba yangu hii unatakiwa uiendeleze na wewe uje umwachie mjukuu wako. Basi nikachukua mikoba yake nikaiendeleza mpaka hivi ndo leo unavyoniona bado, yani niko kwenye hizo nguvu za kishirikina.
Si. Hatari sana.
Ndio. Basi nimeenda kwenye hayo mambo ya kishirikina mpaka nimefikia stage sasa nimeshakuwa mkubwa wa kichawi. Kwa mpaka sasa hivi mimi unavyoniona ni mkubwa katika chama chetu cha kichawi, lakini ukubwa wangu huo ulitokana na bibi yangu.
Ni kwa nini bibi yako aliamua kuwala wale na wewe akaamua kukuacha? Ulijua shida ni nini?
Asi aliambiwa atoe kafara. Kipindi kile ilikuwa anatoa kafara ya watoto. Sasa hivi hatutoi kafara za watoto. Kipindi kile anatakiwa atoe kafara za watoto. Kwa hiyo aliambiwa atoe kafara za watoto wake wanne ili aweze kuwa na apandishwe cheo, yani awe na chama kikubwa.
Na kipindi anafanya hayo mambo yake, mlikuwa mnaenda wote au alikuwa anakuacha anaenda na maweza anakuja na kufundisha kwamba inafanywa hivi?
Yaani bibi yangu alikuwa ananipenda, si ninavyokuambia alikuwa ananipenda, alikuwa ananipenda sana. Yaani humwambii kitu. Yaani hata nikisema bibi mimi leo naenda kwa baba, ananiambia hapana, sitaki uondoke hapa nyumbani. Wewe ndio mjukuu wangu pekee ninayekupenda. Kwa hata kwenye mambo yake hayo tulikuwa tunaenda wote usiku wa manane.
Na baada ya kufariki au kabla anakaribia kuzeeka sasa, ni njia zipi alizotumia mpaka anakukabidhi ile mikoba au ilikuwa kwaje?
Bibi yangu alifikia stage kwanza ya kuchukiwa hata pale kijijini. Yaani watu walimchukia, manake bibi yangu uchawi wake ulikuwa dhahiri kabisa, yani unajulikanika kabisa. Yaani kwa hata mtu akipita, yule bibi mchawi, na ni kweli ni mchawi. Na akikwambia, akikunyoshea kidole wewe, hautaiona kesho, na kweli kesho hutaiona bibi yangu alivyokuwepo. Kwa hiyo bibi yangu alifikia stage hata pale kijijini hata akiishiwa kitu chochote watu hawamsaidii, hata kuumwa bibi yangu watu walikuwa hata hawaji kumuona. Kwa hiyo mpaka wakafikia stage ya kutaka bibi yangu kumchomea nyumba yake ili afie ndani. Lakini bibi yangu alichofanya akaniambia kwamba mjukuu wangu, hawa wanataka kuja kunichomea nyumba yangu kesho. Kwa hiyo wewe subiri nitawaonyeshea. Kwa hiyo walivyofika pale kutaka kuchoma nyumba walikuta bonge la bahari. Bahari. Kwa hiyo hawakuweza kumchomea bibi yangu nyumba yake. Kwa hiyo bibi yangu mimi amekufa kifo cha kawaida tu. Kwa hiyo imeenda bibi yangu anavyokaribia kufa ndo alivyokuwa ananifundisha kazi kwa spidi. Kwa mpaka siku anakata roho, mimi ndo nilikuwa naye, na akaniambia, akanipa kitu, akaniambia hichi ndo kitakachokupa wewe nguvu ya kuingia kwenye chama changu na utakuwa mkubwa. Utakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ndo mpaka hivi unavyoniona sasa hivi nimeingia kwenye chama cha kichawi na mpaka hivi nimekuwa yani nimepandishwa cheo.
Na kipindi anakukabidhi ile mikoba alikukabidhia katika mazingira yapi? Mlikule kuna sehemu mlienda au ni hapo hapo tu nyumbani aliamua tu kubana, njoo chukua hii, fanya hivi, utakuwa hivi?
Alinikabidhi, tulienda kwenye kwanza bibi yangu alikuwa anajua mambo mengi. Kwa hiyo akaniambia hii mikoba mimi siwezi kukabidhi ndani. Kwa hiyo tulienda kutafuta sehemu yenye makaburi, na kaburi lenyewe ni ambaye ni mtoto ambaye aliyezikwa albino. Ndio pale tulipoenda kukabidhiana.
Na kuna baadhi ya watu wengine ambao walikuwepo, yani wataalamu au ni ninyi tu wawili
Walikuwepo kama watu watano wakubwa. Wamevaa nguo nyekundu na nyeusi.
wazee?
Wazee.
Na wewe kipindi unakabidhiwa hiyo mikoba ulikuwa tayari ni mtu mzima unajitambua au ulikuwa ni mtoto?
Nilikuwa na miaka 20.
Tayari mtu mzima. Na kazi tayari ulikuwa umeshaipenda au ni basi tu huna namna?
Kazi nilipenda kwa sababu bibi yangu alikuwa ameshanifundisha, na nilivyoona bibi yangu anavyofanya vile anavyopaa usiku, na mimi nikawa nafurahia.
Ulikuwa unafurahia?
Naona tu jambo la kawaida.
Sio kwa sababu ya wenzio walikuwa tayari washaliwa, wewe ukoona ukikataa na wewe unaweza ukashangaa haupo tena duniani. Sio hiyo sababu kubwa ambayo ilikusababisha wewe kuipenda kazi?
Hapana, kwa sababu mimi kwanza bibi yangu alikuwa hatakiwi kunila nyama mimi. Mimi nilikuwa kama fimbo yake. Kwa hiyo alikuwa ananiongoza na mimi ndio nilikuwa namuongoza, namwambia bibi kama umechoka pumzika leo nikakusaidie kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa namsaidia bibi yangu kazi.
Bana. Kwa hiyo baada ya pale safari yako ikawa vipi mpaka leo tunakukuta upo mjini na unaenjoy, na japokuwa na wewe ni gumzo sana hapa mjini?
Baadaye nilikuja bibi yangu alivyofariki ikabidi mimi sasa nije nijitafutie maisha mjini, lakini kujitafutia maisha mjini ndo nikawa sasa nafanya kazi zangu hizo za nguvu za giza. Kwa sababu bibi yangu aliniambia hii kazi hata kama utaenda Ulaya, lakini hii kazi ya kichawi usiache kabisa.
Walikuahidi kuwa usiache kazi yako.
Nisiiache, maana alikuwa ameshanikabidhi mikoba.
Kwani wewe unachoamini kwamba yeye kwa bibi yako, nadhani umeishi naye muda mrefu sana, alikuwa anapata faida gani sana kwa yale matukio aliyokuwa anayafanya? Nadhani umeishi naye na ulikuwa unamuona, kuna faida yote alikuwa anaipata?
Kwanza kazi za kichawi hupati faida yoyote. Unaufurahisha tu moyo wako. Kwa mfano ukiamua kumtesa mtu basi ndio moyo wako unakuwa burudani. Lakini hupati faida yoyote na wala hata hupati hela. Maana unaweza ukaingia kwenye nyumba ya mtu na ukakuta mabilioni ya hela na wala usichukue, ukafanya tu kile ambacho ulichoenda kukitafuta pale. Kama ni kuwasambaratisha mke na mume, unafanya asubuhi wanakorofishana. Ndio hivyo, kama kwenda kulala na mwanaume au kulala na mwanamke, basi yani hamna faida aina yoyote.
Mara mwisho ulisema hawa watu wakubwa wakifariki huwa wanaenda kuzimu, yani ni mizimu. Kwa hiyo unaweza ukatuthibitisha kwamba bibi yako unawasiliana naye au hapana, yeye alishakufa moja kwa moja?
Bibi yangu hata nikimuita sasa hivi anakuja.
Anakuja.
Anakuja kwa njia ipi?
Anakuja kwa njia ya upepo.
Kwa hiyo unawasiliana naye tu vizuri.
Na hata kama nikienda sehemu nikikamatwa, yeye ndo ananinasua pale.
Kwa hiyo tuseme kimwili hampo pamoja, ila kiroho
Nipo naye.
unaamini kabisa ni yeye au ni michezo tu ambayo inaendelea?
Ni bibi yangu kabisa. Na kama nikikosea kitu anakuja kwa njia ya upepo na ananiambia hapo leo mbona umefanya hivi na hivi, nataka ufanye hivi na hivi.
Kwa hiyo kumbe yule bado ni kiongozi wako mpaka saizi,
Mpaka sasa hivi kiongozi wangu.
ili hali hayupo duniani. Na lolote ukitenda baya, ukimkosea, ukifanyeje, unajua kuna adhabu yoyote ambayo unakutana nayo au ni maelekezo tu utapewa?
Bibi yangu mara nyingi huwa anipi adhabu, huwa ananipa tu maelekezo. Lakini pale ninapokosea sana huwa ananipa adhabu.
Kama ipi?
Naweza nikafa siku mbili.
Siku mbili. Na huku watu wanajua kuwa umekufa au unakuta haijulikani, yani ni wewe tu na bibi yako.
Watu wanakuwa wanajua kwamba huyu mtu atakuwa amezimia tu, kwa hiyo nazimia kama siku mbili, lakini pale nachukuliwa na bibi yangu napelekwa huku kwenye mizimu.
Bana, watu wanajua upo.
Lakini pale kitandani mtu ananiona, lakini mimi sipo pale. Bibi yangu anakuwa ameshanichukua, nimeenda kwenye mizimu, ananipa sasa, ananipa maelekezo.
Bana mtazamaji, kama unavyoona watu wana mambo mengi sana. Lakini nahisi kama hiyo ndio sababu inayokusababisha wewe unashindwa kuachana na haya mambo ya kishirikina.
Ndio hiyo inanisababisha na mimi nimeshazama, siwezi kutoka kirahisi.
Ila umewahi kumshirikisha bibi yako kuwa mimi bibi nataka niachane na hii kazi?
Na bibi yangu hataki kusikia swala hilo.
Sasa unamwambia siku hizi dunia imebadilika, kwa hiyo mimi tayari naomba nibadilike.
Bibi yangu hataki kusikia.
Bana, huyu ndiye mama Hasani, mama ambaye ana mengi sana, pia ana matukio mengi sana ya kishirikina, ya kichawi kama kawaida. Kwa hiyo unawaambia nini sasa watazamaji wako ambao wanakutazama mpaka hivi sasa?
Naambia haya nayo yaongea ni kweli kabisa.
Yaliwahi kutokea.
Yalishatokea na bado yanaendelea.
Na mawasiliano bado yapo wewe na bibi yako.
Mawasiliano yako, hata nikitaka kumuita sasa hivi hapa anakuja, lakini huwa hapendi kuitwa sehemu ambapo kuna watu.
Basi mtazamaji, ipo siku tutatafuta nyumba maalum Mama Hasani aweze kutuitia bibi yake waongee na sisi tushuhudie live, kwa sababu sisi hatuna baya na mtu, au tutaruhusiwa au hatutaruhusiwa mama.